Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mambo ni mazuri, mambo si mabaya kunako klabu ya Yanga. Yanga wakiwa wanatambua kwamba msimu ujao watacheza michezo ya kimataifa na malengo makubwa zaidi kwa upande wa klabu ya Yanga ni kuweza kufanikiwa kwa msimu ujao kuweza kufika angalau hatua ya nusu fainali upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ili uweze kufika huko ni lazima uwe na wachezaji ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu, yaani wachezaji wakubwa. Sio sehemu rahisi kuweza kutoboa, lakini inabidi ujipange na kuwa na wachezaji wazuri zaidi. Sasa baada ya winga wa klabu ya RSB Berkane Tuisila Kisinda kuweza kunyakua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, ameweza kuthibitisha taarifa ya yeye kuweza kurejea kunako klabu ya Yanga. Tuisila Kisinda aliulizwa na mashabiki juu ya yeye kurejea kunako klabu ya Yanga, kuna uwezekano huo? Kwa upande wa Tuisila Kisinda ambaye alipita kunako klabu hiyo ya Yanga, ameweza kuthibitisha na kusema kwamba muda wowote atarejea kunako klabu hiyo. Aliweza kuwajibu mashabiki kifupi tu kwamba muda wowote atarejea kunako klabu hiyo, lakini sikuweza kuishia hapo. Ilibidi nianze kufuatilia kwa umakini, vipi kunako klabu ya RSB Berkane, ni wachezaji gani ambao wamepanga kuachana nao kutokana na mkataba ambao waliingia klabu ya RSB Berkane pamoja na Yanga. Ni kwamba endapo klabu ya Berkane itaamua kuachana na Kisinda, basi Kisinda itabidi arejeshwe kunako klabu ya Yanga. Kwa upande wa kocha Ibenge, ameweza kuzungumza na Kisinda juu ya yeye kuto endelea kunako klabu hiyo baada ya kushindwa kupata nafasi moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Tayari klabu ya Berkane imepanga kumwacha Tuisila Kisinda na kumuuza moja kwa moja kunako klabu ya Yanga kutokana na aina ya mkataba ambao waliingia. Sasa taarifa ni kwamba tayari Kisinda amepanga yeye mwenyewe kurejea kunako klabu ya Yanga kutokana na kutamani zaidi. Awali alizungumza kwamba ndani ya Tanzania ni kama nyumbani na akirejea basi atarejea kunako klabu ya Yanga. Hivyo tayari ameweza kuwathibitishia mashabiki wa klabu hiyo kwamba atarejea kunako klabu ya Yanga msimu ujao. Hivyo Yanga watamrejesha Tuisila Kisinda, lakini pia hii yote ni kufanya wawe na timu ambayo itakuwa yenye ubora wa hali ya juu. Ya maana kwamba Kisinda akirejea ndani ya klabu ya Yanga, Yanga itakuwa na mawinga wazuri pale, utaona kabisa atakuwepo Kisinda, atakuwepo pia Duka Pele Moloko. Hivyo timu itakuwa iko vizuri zaidi kwenye upande wa pembeni. Yani akitoka Kisinda unamkuta Moloko, bado kuna Ambundo. Unaona kabisa kwamba timu inataka itengenezwe zaidi kwenye ubora wa hali ya juu zaidi. Kisinda tayari amethibitisha juu ya urejeo wake ndani ya Tanzania. Kwa upande wako, unadhani Kisinda akirejea ataweza kuonyesha kile ambacho alikionyesha misimu kadhaa alipokuwa ndani ya klabu ya Yanga, au mambo yanaweza kuwa tofauti? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.